Na muungano wa Kenya Kwanza umeahidi kubuni serikali ambayo mkakati wake wa ufufuzi wa uchumi utajikita katika kuboresha sekta ya kilimo humu nchini. Muwaniaji urais wa muungano huo, naibu rais Dr. William Ruto, amesema ana mpango madhubuti wa kukomesha ugawaji ardhi kwa vipande vidogo vidogo kama njia moja ya kupiga jeki uzalishaji chakula katika eneo hilo.
Ziara ya muungano wa Kenya Kwanza magharibi ya nchi ilifika kikomo katika kaunti ya Trans Nzoia leo. Naibu Rais Daktari William Ruto aliwaongoza vinara wenzake wa muungano huo kwa hafla mbalimbali za kisiasa, lakini kwanza viongozi hao walihudhuria ibada ya misa katika kanisa Katoliki la Kiminini. Ruto aliwahimiza waumini kudumisha amani wakati wa kipindi cha uchaguzi mkuu.
Jameni, tushirikiane, tuungane, tufanye kazi pamoja na tupange vile tunaweza kuinua kila mmoja wetu tuweze kufika katika ngazi hiyo ingine.
Baadaye vinara hao waliandaa mkutano wa kujadili masuala ya kiuchumi ambapo waliahidi kukumbatia kilimo kama nguzo kuu ya kufufua uchumi wa taifa.
This is the belt where we can grow soya, we can grow simsim, we can grow palm oil, and we can grow all the other raw materials including maize, so that we can have animal feed at a price that all farmers, whether they are dairy, whether they are beef, whether they are poultry, whether they are pig farmers, they can have access to feed that is affordable so that we can grow and put money in the pockets of our farmers.
Ikiwa unataka taifa iwe na kilimo bora, ni lazima pia uwe na mashamba ambayo yatakuwa yakitoa seed kwa kijumla, yakifanya research ya wakulima wa ng'ombe, ya wakulima wa mimea and so forth. So we know, and Mheshimiwa William Ruto knows, and I know, and Wetangula knows, and these members know that you cannot destroy land that has been set aside for research and other activities.
Viongozi wengine waliohudhuria mkutano huo waliwarai wakazi kuwaunga mkono, huku viongozi wa vyama vya Amani National Congress na Ford Kenya wakirejelea sababu zilizowavutia kushirikiana na chama cha UDA kinachoongozwa na naibu rais.
Sisi hatutafute serikali kwa sababu ya ukabila. Tunatafuta serikali ambayo iko na responsive attitude and is a go-getter for the people of Kenya.
Hata tukichukua serikali tutakuwa tunakaa hapa tunaangalia ile tulisema, kama tumefanya, mnatupatia tick, kama hatufanyi mnatupiga kiboko.
Naibu Rais, tofauti ya chama ya muungano wa Kenya Kwanza na ule muungano wa kona wengine ni kwamba sisi katika muungano wa Kenya Kwanza ndio tutoe ratiba ya serikali, tunawahusisha wananchi watuambie wana matatizo gani, ndio sisi tushikilie hapo kwenda huko mbele.
Muungano wa Kenya Kwanza unakamilisha ziara za siku tatu za kisiasa katika eneo hili la magharibi mwa Kenya, huku ukiwa na matumaini makubwa kwamba wakazi watasalia nyuma ya muungano huo hadi uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Wycliffe Okech, Darubini Wikendi, kutoka kaunti ya Trans Nzoia.